Kinachofanyika hiki ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ukisoma ilani yetu ibara ile ya 243 inaeleza dhamira ya chama kuitoa michezo kutoka kwenye ridhaa na kuipeleka kwenye ajira. Utaona juzi tu kuna ndugu yetu Mtanzania Novatus amecheza UEFA kwa mara ya kwanza. Ni faraja kwa Tanzania. Sasa tunataka kina Novatus wengi watoke Tanga, Novatus wengi watoke Tanzania, tuende tukaitangaze nchi yetu, tuungane na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye amekuwa akikesha akiitangaza nchi yetu na kuvutia watalii. Kwa hiyo pamoja na ajira za vijana wetu, lakini pia ni fahari kwa taifa. Tunaongeza vipato kwa taifa letu. Kwa mimi binafsi niwashukuruni sana. Niwaambieni tupo pamoja. Tuna Tanga kuna vipaji vingi sana. Mmekuwa mashahidi, kuna ligi zinaendelea huko. Kwa hiyo ujio wenu ni wakati muafaka kabisa. Kuna mabawa kapu, kuna maweni huko, na hata mawilayani kuna shughuli pia za kusaka vipaji zinaendelea.
Mtoto kuwa na kipaji na kujificha sio sahihi, au mzazi kuona mtoto wake ana kipaji fulani kumkatalia asifanye jambo sio sahihi. Watakapoona watoto wa wenzao wanatoka na kwenda, vile vipaji vyao vinawasaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo sisi tuko pamoja kushirikiana, tutashirikiana pale ambapo mnaona kama hapa tunahitaji tuingie kwenye kata, tuingie kwenye nini, sisi tupo tayari, tutawapa watu sahihi wa kuweza kufanya hilo jambo.
Tena kushuka kwenda kwenye wilaya, lakini mwaka huu tunapofika kwenye mkoa tunatengeneza branch kabisa kwamba wale vijana ambao wametambuliwa watakuwa wanaendelea kuattend mazoezi, yani clinic kila weekend, kwa sababu wengi watakuwa bado wako mashuleni, hatumtoi shuleni, lakini tunaviendeleza tukishirikiana na wazazi, unaona, ili tunakuwa tuna uhakika kwamba database, tunakuwa na database kwamba baada ya miaka 4 mingapi tuna namba 8 hii, kuna namba 9 hii. Kwa hiyo ina maana katika ile mikoa yote tutakayozunguka tutakuwa tuna database ya vijana wenye vipaji wa mpira wa miguu kuanzia miaka 10 mpaka miaka 20. Kwa hiyo ina maana tukisimama na hii program, ndio maana tunasema kwamba tunaweza program yetu tukaweza kuiendeleza kwa kuwa export, kwa kuwatoa watoto wakiwa wadogo kwenda kwenye academy nje, ili wanapoqualify kufika miaka 17, miaka 17 wanatokea huko. Kwa hiyo hata timu ya taifa inavyoitwa tayari kwenye hii database wanajua Juma Suleimani yuko Brussels anaweza kuqualify, sio nani nani yuko Belgium, huyu yuko nchi fulani nchi fulani, tayari wanakuwa na exposure. Wakija kambini kwa muda mfupi tu wanakwenda wanafanya maendeleo makubwa. Ndio vitu program ambayo kwetu tumekuwa muda mrefu tulikuwa hatuna. Kwa hiyo tuna mategemeo yetu ni kwamba tukiendelea kupata ushirikiano, na kama tulivyosema pale, hii ni ilani ya Chama cha Mapinduzi, hatuna haja ya kuficha kwamba itaweza kututoa na kutuingizia taifa letu heshima ya kuingia kwenye history ya kuwa nchi ya kwanza East Africa qualify kwenda kwenye World Cup. Ndio tunachoomba Mwenyezi Mungu atusaidie na mama yetu apate heshima, awe rais wa kwanza East Africa kuqualify timu yake kwenda kwenye World Cup.